Damu! Mpiganisheni hapo magoti. Pigisha magoti. Hakuna huruma. Sisi hatujakutuma. Chiku! Damu. Damu, ongeza damu hapo. Uwe, uwe. Uwe.
Au, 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 au.
Damu!
Au, au, au. Kiongozi. Chiku, una shida gani wewe Chiku?
Muue! Nimesema muue huyu.
Kiongozi, nimechoka kufanya mauaji.
Sasa utaki.
Ah. Samahani, ila nimechoka, nimechoka mimi.
Tumefanya hii kazi kuanzia kitambo sana mimi. Mbona unataka kuniaibisha hivi?
Nimechoka kufanya mauaji. Mbona tunauaua watu bana?
Chui!
Kuna kina nyati kule, tunaenda tunachukua damu zao tukunywe, wanyama wa kule.
Chui! Yes. Muue, muue. Alafu lete damu. Nyati!
Mkuu.
Damu.
Au, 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 au. Au, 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 au.
Damu!
Mkuu, ndio hii damu ulioniagiza nikuletee.
Au! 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 Kila mtu akunywe, kila mtu akunywe apate nguvu, kunywa apate nguvu, kunywa apate nguvu. Au! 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 Mbona ukunywi damu?
Kiongozi, mimi nimechoka mimi.
Mbona ukunywi damu?
Siwezi endelea hivi bana.
Eh.
Kiongozi,
Hutaki kupata nguvu ya kufanya kazi?
nakuheshimu sana, lakini mimi naomba nistaafu.
Na unajua umezaliwa kwa hii familia. Mbona unataka kutuacha?
Naomba nistaafu.
Ndugu yangu.
Hatuwezi endelea kuwaua watu ovyo ovyo.
Na hatuwezi ishi na watu wenye hawataki damu. Ondoka. Kama hutaki, toka uende. Toka uende. Na kama mmoja wenu atakuwa kama huyu, nitamtoa kwa hii familia. Sitaki, sipendi mchezo. Sipendi mchezo. Haya, bebeni huyu mzoga muende mumutupe huko. Au, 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 au. Au, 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 au. Au, au, au.
Mbona leo tumeitwa mkutano wa dharura, wenzangu?
Mimi sijui.
Hata mimi pia mimi sijui.
Kwa kweli hata pia mimi sina uhakika ni kwa nini tumeitwa huu mkutano. Lakini wacha tusubiri tuone ni kitu gani. Labda kama mwenzangu unaelewa ni kwa nini tumeitwa, unaweza tueleza.
Sina uhakika, lakini nadhani tuliitwa kuhusu utafiti uliopita, ni kama matokeo yanaweza kuwa yametoka.
Oh, matokeo ya wakati ule ya ambao tulienda utafiti kule msituni.
Yeah.
Linaweza kuwa jambo la heri sana tupate matokeo yetu tujue tulifanya vipi.
Hata hivyo tulijaribu sana. Mimi najua itakuwa mazuri zaidi.
Lazima yakuwe
Kwa kweli.
Kwanza niwasalimu nyote, hamjambo.
Hatujambo.
Ningependa kuchukua wakati huu niende tu kwenye mada kwamba kuna jambo la dharura ambalo lilitokea na ikabidi niitishe kikao hiki haraka iwezekanavyo, kwa sababu sisi kama wanasayansi tumekuwa watu ambao ni wa kujituma sana na kuonyesha umahiri mkubwa katika kazi zetu. Chuo chetu kimetuamini na kutupea kazi ya kwenda kushughulikia jambo la kutafuta mmea kwenye msitu wa hapa jirani ambao unasaidia kutibu maradhi. So nikaona ya kwamba ni haraka niitishe mkutano huu kwa haraka ili tuzungumzie hili jambo, tuone tunaenda ama tunasemaje kwa jambo hili. So ningependa kupata maoni yenu. Niko hapa na barua, kama mtakubali nirudishe nikarudishe kwa wakuu wa shule. So nipate maoni ya kila mtu.
Samahani, ningependa kuuliza kwamba huo msitu ni upi? Maana misitu ni mingi. Ni msitu gani huo ambao tunaenda kutafiti?
Kuna msitu wa jirani hapa karibu na shule yetu ambapo watu wengi huenda huko kufanyia kazi zao.
Ila sio kwa ubaya kiongozi. Kulingana na fununu ambazo nimesikia kuhusu huo msitu wa Msisiri, yaani watu wengi sana, watafiti wengi sana wakienda huko hawarudi, na hatujui ni kitu gani kinawapata huko. Kwa hiyo mimi nilikuwa natilia shaka kwamba huo msitu unaweza ukawa mbaya na unaweza ukawa ni hatari kwetu sisi wote. Bora tuahirishe hiyo safari.
My colleague, we need just to obey the rule and go because the flower we need to go and do research on, some of them have a very short lifespan. So if we delay, we might not get them. So we just need to go and do the research, even if the forest is not good for us to go and do the research inside.
Vile mwenzangu amesema, lazima tuende kwa sababu kuna shule imewekeza sana katika huu utafiti, so tuelekee huko.
Mimi namuunga hapa mwenzangu mkono 100%, maana tutakapoenda huo utafiti utatusaidia kupata hela nyingi. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, italeta umaarufu katika kikundi chetu na kutuundia jina. Sasa mi naomba twende.
Lakini mimi nashangaa sana. Nasikia oh, sijui watu wanapotea kwa njia tatanishi, mara sijui wengine wakienda hawarejei, mara sijui the forest is dangerous. Unajua mimi nashangaa sana. Wacha kwanza niwaulize kitu kimoja. Kati yenu hapa hivi nyinyi wote, kuna yeyote ambaye amewahi shuhudia mauaji yoyote kwenye huo msitu?
Hapana.
Vitu hizo ni porojo tupu. Sasa mimi naona cha msingi sisi wote twende tufanye ule utafiti, kwa sababu una faida kwetu na pia tutajipatia pesa nyingi, alafu tutatengeneza jina. Ama mnaona namna gani? Mimi sioni, hakuna haja ya kuogopa. Dadangu, usiogope. Sawa sawa, sisi tuko pamoja, tutasimama pamoja, tutakwenda, tutarudi. Eh? Mimi kwa kweli nataka dadangu ambaye anatuambia kwamba oh, sijui watu wanapotea, labda utuambie una lipi la kusema kuhusiana na hii project.
Kwa kweli mimi nina kitu cha kusema. Kama mwanzoni nimewambia kwamba nimesikia tetesi nyingi kwamba kuna watu wakienda huko hawarudi. Unaona? Wakienda wanaenda mazima. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona ni hofu, ndio maana nikaamua niseme wanakamati wenzangu, sio vizuri tu twende twende Kipofupofu hivyo bila kujua kinachoenda kutokea huko. Lakini mimi nimependa tu niwaambie tu kweli kwamba mimi huko tunakoenda kuna hatari, yani kuna hatari kubwa. Labda kuna mauzauza ambazo sisi hatuwezi kuyaona, lakini mauzauza yapo kibao. Nipo sijaenda, najua mnanitilia shaka kwa sababu sijaenda, lakini nimesikia fununu nyingi na tetesi nyingi kwamba kuna mauzauza mengi na watu wakienda hawarudi.
Ah, we wacha mauzauza ya kazi gani bwana? Hivyo ni vitimbi vya horror movies, wachana navyo. Sisi hapa cha muhimu tunaenda utafiti. Unakwenda ama uendi?
Ah, basi kwa sababu mmekataa kusikia ushauri wangu, mmekataa kusikia yale niliyowaambia, basi nitaenda tu, kwa sababu sitaki niwaangushe kama wanakamati.
Haya basi, tumemaliza kesi.
Sawa, kwa sababu tumekubaliana jambo hili, wacha tukalifanye kwa haraka. Mimi nitaenda nikashughulikie jambo la usafiri ili siku ya kesho tukaliamkie jambo hili na tukalifanye kwa umahiri mkubwa sana. Asanteni sana kwa kunisikiza.
Tu mtumie ule umaarufu ili mkapate yale maua. Mnatumia hii njia na mtateremka kule chini kabisa, alafu mtaona kitu kama mlima. Ya kule mlimani ndio yale maua yanapatikana sana.
Sasa kumaanisha tunakwea mlima.
Mnakwea mlima kule juu ndio yale maua yanapatikana. So
Lakini msitu wenyewe unatisha kiongozi.
Kuweni na ule ukakamavu na najua mtakamilisha kila jambo.
Lakini kiongozi, usijali, mimi nitahakikisha kisha tutarudi.
Na kuamini, ongoza wenzako vizuri.
Sawa sawa kiongozi.
Sawa, tumieni njia, mimi niwatakie kila la heri.
Shukrani sana.
Sawa kiongozi, hata kama umeondoka si bado tunaogopa. Bado sisi tunaogopa.
Kule nje nitahakikisha pia nafuatilia hili jambo, najua mnaendeleaje huko ndani.
Sawa kiongozi, usijali, mambo yatakuwa sawa.
Sawa, wacha nikafike nikashughulikie mambo mengine.
Sawa sawa.
Haya, kwaherini.
Haya, wewe najua unaufahamu kidogo na hii njia.
Mwembamba.
Twende. Wewe umeanza kuogopa.
Jamani.
Msitu wenyewe unatisha, huoni?
Hakuna, wewe huoni tumebadilisha mazingira, msitu unapendeza hivyo unasema unatisha.
Mimi naogopa. Angalia pale pale pale.
Eh? Amna, wewe unaogopa, hilo ni bomba la nyuki hilo. Hmm? Eh? Eh, twende twende.
Nyuki ni hatari wewe.
Hmm?
Hiyo ni nini?
Ah, nyuki haziwezi kushambulia, hamna chochote. Eh? Nashangaa nyinyi pia sijui mnakaa namna gani? Eh? Mnaogopa vitu vyote, mnaogopa vitu vyote. Mnaona magamba unasema nyoka. Twende twende. Eh? Usiogope, nitasimama na wewe kila wakati, nitakuwa na wewe. Eh.
Msitu una miiba.
Mimi nafunga kiatu.
We? Haya, we funga kiatu, utatupata mbele jamani. Sisi tuna shughuli muhimu ya kufanya.
Songa songa.
Nimeona shetani.
We,
Ni kama ni mtu
hebu tulia.
Mimi narudi.
Tulia kwanza, tulia kwanza we, tulia kwanza. Ona, tulia, tulia, tuko na wewe. Haya.
Ako na ndevu zinafika hapa. Alafu na damu zimejaa uso.
Ah. We ona, tulia, tuendelee na safari. We, tatizo lako una wenge, unaona mizuka, ukiona kivuli cha mti unaogopa. Twende, hakuna chochote. Eh? Twende, twende, twende. Eh? Ah, eh, hamna cha mauzauza we, twende, twende.
Wewe umeanza kuleta
Yaani unaogopa ukiona kisiki unasema sijui ni nini.
Jamani, kumbe ni mambo ya kweli eh?
Unisaidie. Mmoja wenu.
Unasikia sauti? Ama ni sauti ya Sam?
Wengine mko wapi?
Kila mtu wakati tulipatana na huyo mtoto, kila mtu alienda njia yake. Sasa kuuliza maswali. Twende zetu.
Unaona sasa? Nilikukataza kabisa huko kuna matatizo alafu ukukubali. Unaona wenzetu wanavyoishi.
Matatizo ni ya muda tu. Si bado tunaweza endelea tu.
Tunaendelea wakati unaona wenzetu wanakufa wanaisha, tunakutana mara na wafu. Wewe unadhani tutatoka hapa salama?
Na hiyo ni vitu tu naamini. Dhana tu tutatoka salama. Si hapa hivi tulipo tuko salama.
Hapana bana, wenzetu unajua wako wapi? Tulikuwa kwanza watu sita. Wenzetu wako wapi?
Wewe acha ubishi. Cha muhimu hapa hivi tumebaki wawili. Kitu ambacho tunahitaji kufanya saa hizi ni kwenda kutafuta hilo ua, sababu sehemu yenyewe hata si mbali na hapa, ni pale juu tu. Twende tutafute hilo ua, huo mradi utatufaidi tukiwa wawili. Au unaona aje?
Lakini mimi sitaki kufa.
Sasa unapenda sasa turudi?
Turudi.
Mimi siwezi rudi.
Bora tu turudi tukasema wenzetu wamepotea msituni.
Najua unajua ni heri, ni afadhali hata ujaribu ufe ukijaribu kuliko ufe ukiwa.
Kwenye makao.
Chakula chetu hiki. Chakula chetu hiki. Hebu tumzunguke. Chakula chetu hiki. Hebu tumfunge huyo. Chakula chetu hiki. Wanangu, hebu tuondoke, chakula chetu hiki cha jioni. Hebu tuende tutafute chakula chingine.
Msichana, tuondoke, tuondoke hapa, tuondoke hapa. Haya, tuondoke, tuondoke, tuondoke.
Wapi chakula chetu hiki? Kipo. Huyu lazima akuwe Chiko huyu. Huyu ni Chiko tuliyemfukuza katika ile kikundi chetu, ama namna gani my friends? Ndamfanyia kitu hataamini katika maisha yake.
Unanipeleka wapi?
Wewe msichana, mambo ni mawili, uwe kitoweo ama unataka kutoka mahali hapa.
Nataka kutoka.
Sawa, njoo njoo nikuonyeshe njia.
Nataka kutoka.
Unaona njia hii? Nenda moja kwa moja, utatoka hapa. Ondoka, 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 ondoka. Kimbia, nenda, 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 nenda vivyo moja kwa moja, nenda, kimbia, ondoka, ondoka. Nenda kabisa, nenda, nenda kabisa, nenda, nenda, ondoka.
Yaani wewe Chiko ndio unamfukuza yule, si ndio? Wewe ndio unakuwa kitoweo chetu cha siku ya leo. Hebu pelekeni mpenye imara. Acha nimfuate nione kama nampata. Huyu ni kama ameondoka kwenye himaya huyu. Tajutia huyu kweli.